Pombe alafu mwanze kupigana tena.
Sitakuja kutafuta validation, sitakuja kujitetea, sitakuja kusema tio msinicharaze.
We never fucking unblock me, you fucking hoe.
No.
Ai, sisi
Mimi nifinye vile nataka 59 hours, 48 hours, I'm okay. Me and my life.
Nitakukanyaga.
MJ.
Mpaka
Mimi ndio niko na I have serious things to take care of. I'll focus on that.
Ah, si kama mmeitisha shot tuchukue shot kwanza.
That will not pay my bills.
Queen weka Jones tukunywe.
Yes.
You know I fucking love you, ho.
Ah, yes to Fox.
Kupiga nduru hapa nisema ati yo, sijui. No, I'm not doing that. The fact that the world is
Chamba babe, nani alienda kunichamba? Ah, mi sitaki mushene. Mwenye anataka kunichamba anichambe. Mi nimechoka na mushene please.
Big Daddy, Let me, Big Daddy, wacha nikwambie kitu moja wewe Dina Wanda.
Aya, Zamunda.
Hata ukamuuliza huyu Queen A before she this whole fucking blocked me. And then you can ask Khadija, niliwaambia Big Daddy is a freaking empathetic nigga. Shida ya Big Daddy ni kuandika vinembe za watu na mimi sipendi, lakini bora hajaniandika yangu mimi sijali. Andika mpaka niko kwa group chat yako.
Nikuulize, Yosui, umeleta hiyo conversation to have it today and I want you to be
We,
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Nikwambie kitu.
But why should you do that? Big Daddy, be the bigger person.
Khadija, can you mind your business? I'm talking to yours truly, please.
No.
Ozalima wait, Ozalima wait. Big Daddy niliambia huyo Ozalima hata Prolific is my brother. Okay? Ile siku Ozalima na alikuwa anataka kudrive nyumbani kwenda kulala. Unajua niliambia nini udem? Don't drive home, you are safe.
Hata hakuwa na gari ya kudrive, mimi ndo nilimchukua kwake.
Tukunywe shot.
So mimi nilikuwa nimrudishe, hakuna gari alikuwa anaenda. Huyu haezi, huyu kwanza akilewa ni she can't even carry her own things. Si unaona ameacha hapa jewelry, ameacha ring na ameacha earrings.
Lakini bora ulidanganya watu ati nilikuwa namkatia na mimi nilikuwa nambembeleza ati
Ah, si mimi ukiongeza chai mimi naeka chumvi.
Kumani na mimi sikuongeza chai.
Unajua people thrive on TikTok with chaos.
Ukaniongelesha hapo nitakudunga kisu.
Chaos sells more than reality. If I come here nianze kusema ukweli, nani atanisikiza?
Nasitaki mupigane. You guys are people who are not.
Mimi I add salt and injury na naeka kila kitu iungue.
Hold on. You guys are people who are known over here.
Zamunda.
Biggie, yours.
Khadija, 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 let me tell you something. Big Daddy ako different kwa watu nimepika nao TikTok because Big Daddy hajai niguzia mama yangu na familia yangu. Ile siku Big Daddy alikuwa ananitusi mimi nilikuwa nacheka na yeye anacheka tukitusiana.
No, I don't go there. Mimi vile nilipita kwako nikacheka ukisema ah, sasa unajipiga kifua vile umenipiga block ya mkundu na niko na account niko na kusikia nasema na huyu. Ni vile siku nataka ni fly in, nikasema nikifly in.
Sasa unaona TikTok venye inakuanga. Sasa tena marafiki.
Nikasema nikifly in. I may deny myself a chance. So I was like, by the and I don't know for some reason, I swear to God, for some reason, every time you're live, you always pop up on my FYP. I can't just land because nitaokotwa. So mimi ubaki na nasikiza, I'm like, ah, let me go back to my Uber thing.
Niko hapo rada, mimi napenda.
Sitaki
Alafu Big Daddy nikuambie kitu moja. Unaona kaka kadema kaka Queen A. Kaambie kani unblock.
Kama wewe ni yours truly.
Because of you.
Kama wewe ni best ya Menace, mwambie kitu moja.
I told Menace not to
Just listen to me. Just listen for one minute.
Queen A nitamcharaza.
Tell Menace one thing. Tell Menace one thing. Kama wewe ni best yake still.
Yes.
Menace ana disagree na wewe kidogo hivi, he's looking people that you disagree with, anapandisha kwa platform anaongelelewa. That is weakling. Huko tulitoka hizo enzi za
Hebu kwanza tukunywe cheers shots.
Cheers.
Cheers.
Kwenye kamera
Lakini you are fucking empathetic nigga because
Ah, shote
Na mimi wacha nikwambie kitu moja by the way.
Queen, wacha nikwambie.
Mimi nilishajikubali kwa society. There's no day I will come to prove my point wrong.
Ah, bwana, mtakuwa mnasema shot o'clock alafu mnanyamaza.
There's no day nitakuja hapa kujitetea niseme I'm better than anybody else.
Hebu tuchape shot alafu
There is no day.
Sasa mtaitisha pombe alafu mwanze kupigana tena.
Sitakuja kutafuta validation, sitakuja kujitetea, sitakuja kusema tio msinicharaze.
We never fucking unblock me, you fucking hoe.
No.
Ai, sisi
Mimi nifinye vile nataka 59 hours, 48 hours, I'm okay. Me and my life.
Nitakukanyaga.
MJ.
Mpaka
Mimi ndio niko na I have serious things to take care of. I'll focus on that.
Ah, si kama mmeitisha shot tuchukue shot kwanza.
That will not pay my bills.
Queen weka Jones tukunywe.
Yes.
You know I fucking love you, ho.
Ah, yes to Fox.
Kupiga nduru hapa nisema ati yo, sijui. No, I'm not doing that. The fact that the world is
Chamba babe, nani alienda kunichamba? Ah, mi sitaki mushene. Mwenye anataka kunichamba anichambe. Mi nimechoka na mushene please.
Aya, Zamunda.
Big Daddy, let me, Big Daddy, wacha nikwambie kitu moja wewe Dina Wanda.
Hata ukamuuliza huyu Queen A before she this whole fucking blocked me. And then you can ask Khadija, niliwaambia Big Daddy is a freaking empathetic nigga. Shida ya Big Daddy ni kuandika vinembe za watu na mimi sipendi, lakini bora hajaniandika yangu mimi sijali. Andika mpaka niko kwa group chat yako.
Nikuulize, Yasuri, umeleta hiyo conversation to have it today and I want you to be very clear and I'll be very honest with you.
We, wacha tu.
Wewe unajua mimi nimekuwa kwa spotlight na stories za vinembe. Do you think ladies stop sending vinembe or I stop seeing them naked wenye hamjaiona hapa? Let's talk of people wenye hamjaiona.
Kuna swali moja nimetaka kuuliza Big Daddy, sasa nataka nikuulize.
Your story, I can tell you, there are people that will respect each other and the boundary will remain to be that bridge. Mimi niliambia tu kitu moja mtu.
Edwin Awanda, nataka nikuulize swali.
Tukikosana na wewe yours truly na unajua tushaka na wewe ucho wa kamera. There is one thing that I usually say before anything else.
Mimi hujaka na mimi kwa uchi kwa kamera.
Just listen, just listen. Nasema nakupatia example.
Fix it.
My words are always simple.
Yes.
Don't usiniongelele mahali uko. Fungua live zako, do your thing. Don't talk about me. I will respect the same sentiment. But the moment you come here provoking emotions, trying to prove a point, alafu I go wild, na mimi unajua I go wild open, usini blame for that moment.
Okay, Big Daddy, first of all, before tuende mbali, ile siku ulinitusi, mi sikuwa nimekutukana wewe, nilisema
No, nilikuwa kwa live yako ya truly, I was on FYP,
No. Wacha nirepeat kenye
You
ulinifinya, ukasema vile nimechangiwa pesa,
nilisema.
disrespected Ozalima.
nimekuja US, family raise money for
We,
Wewe Big
me.
Big Daddy, Edwin Awanda, tuliza.
Daddy. Uli disrespect Ozalima.
Ozalima, my wife, relax.
No, Ozalima Ozalima ni nani?
Yeah, and my wife is hapo. No, uliongea mbaya. No, uliongea mbaya.
Ozalima is my woman. Sisi ulisema ni bibi yangu, ni bibi yangu.
No, I said one thing. I said one thing. I said one thing. And this thing needs to be clear, by the way.
Big Daddy, wait, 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 wait.
Ah, uliongea mbaya Big. No, be Big Daddy pia.
Wait, wait, just ngoja dakika moja.
Hebu own up to your fucking words.
Let me clear this up.
Wait, wait, kumani.
Khadija is my friend. Guys, mtajaribu kuniseparate na udem. If there's anybody
Ah, oh, sema
No, I've
that looks out on her,
Ozalima.
never done that shit.
wait, Ozalima. Ozalima, wait. You dem, we don't have any sexual relationship.
I've never done that shit.
She knows it, I know it, and I know it.
He told me that, and I know that you guys don't have no sexual, have no sexual,
Udem mpaka kuna watu wanakujaga, kuna watu wanakujaga, kuna watu wanakujaga, unajua wale watu wanataka kudandia mtu ya studio, anajua huyu amelewa, like they can I'm like she's not going anywhere.
Big Daddy, can I have a mic?
Huyu dem alifanya mpaka karibu nitie my childhood friend polisi.
Can I have a mic for one moment?
Okay, ongea.
Big Daddy, the one thing that I can say for Khadija, aka Ozalima, shut the fuck up.
Lakini people hawezi elewa hivyo. Okay.
Wacheni niwaambie kitu kimoja. Hii kichwa kubwa kiliniokota, lakini I can say the one day alichoma kwa live. I called and I was like, baby, please hang up the fucking live. She hang up the live. Wacha mi niseme initoke. When she hang up the live, I started playing music, gospel music. Mi sipendi madem, mi napenda mboro bana. And then I was playing gospel music for this girl of mine. And then in the background, nikicheza gospel music zile za AI. Big Daddy wakes up and he's like, Khadija, jamani, I just woke up. Can I fix the bed sheets for you so you can go and sleep?
Yeah.
I was like, what the fuck? Khadija said, no, I want to sleep on the couch. I swear to God, on my mama's grave. Even though Khadija alisema. Big Daddy akamwambia aje, we nyamaza.
Now guess what?
Big Daddy akamwambia aje, okay, so if you want to sleep on the couch, I'm gonna bring you a blanket on the couch so I can cover you. Khadija akasema, okay, cover me. Then Big Daddy akasema, can I bring you some food? Khadija said no. Nikamwambia Khadija, patia Big Daddy simu. Nikamwambia Big Daddy, Khadija amelewa kwa live, kamesema anataka kujua kifungu ya gari, adrive kwenda kwake, please hide her keys. Big Daddy akaniambia mimi yasuli, hata kama unanitrollingi, I've hidden the keys. This bitch is not gonna drive home. Nikamwambia good night. Wacha the next day Big Daddy nasema ati mimi nataka kulamba kinembe ya Khadija.
No, mimi wacha nikwambie truly.
Big Daddy, mimi napenda mboro.
Yes, let me tell you the truth. Mimi kitu moja najua.
Eh?
Nishajua uongo, uongo.
Very sorry for that. I even said I'm sorry. Unakumbuka nilitumia nikakwambia sorry haki ya Mungu.
Sikiza kwanza Ozalima. Uongo sells more than the truth kwa hizi platform.
We Queen kuja hapa.
Wewe you're truly uko na experience. Unajua nikikuja hapa niseme ukweli, nobody will listen to me. If I come here and lie, I'm not speaking the truth.
No, but you gotta speak the truth, nigga, because I spoke the truth
The truth for
Sometimes
about you,
who?
speak the truth.
but you lied about me though.
I don't owe these people the
Ngoja, nani
Yeah.
truth.
analamba kinembe?
Lies are selling more than the truth.
Hakuna mtu alilamba
So
No, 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 but
kinembe
mimi the moment umeniattack huko nikuja hapa niseme uongo, uongo itauza.
Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy, you know the difference between wait, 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 wait.
The difference between me and you, I've never lied about you. I've told Kina Siraj, wait.
You lied about me, you said so many things that were not true.
I've told Kina Siraj, Kina Menace the truth about you from what I saw behind the tent. Lakini wewe ukakuja kundanganyia TikTok ati mimi nataka kulamba kinembe ya Khadija.
So nikuulizaje?
Mimi I love dick, nigga.
Nikuulizaje? Yes, nikuulize swali.
Ebu fix the truth. Sema ukweli.
I'm not fixing the truth anyway. I'm just telling you and I want you to understand this.
Umbwa eh. Sema unanitaka.
Hapa TikTok hakuna mtu ashaisema ukweli na
Sema unanitaka.
Yeah, lakini
akasimama na no,
Toa
si poa
mimi
sauti hapa kumba.
hivyo. Unaona kitu moja, no, hata simwache basi mi niongee for once in my life.
naona juu me and you have not been talking. Okay, ongea for once in a while.
Muache kuni use like a bait. Come on.
No, Khadija tunakupenda sisi wote. But
Yeah.
Hebu mute me Wolf.
Khadija, let me tell you, Big Daddy, wacha niseme tu kweli,
Huyu ni Wolf.
Hata wewe nilikwambia I'm so sorry.
toxicity. Big Daddy, mute your fucking mic.
Nilikwambia you are truly, nilikwambia I'm so sorry. I don't know how I'm gonna do this.
Ozalima.
I don't know how I'm gonna.
Ozalima, like toxicity aside, like for real, that night I told you you are safe at Big Daddy's house because tutulie Ozalima, that night I felt like nilikuwa msikia naongea nyuma ya tent.
Nilikuwa naongea na wewe. Anyways, I don't know.
This nigga is freaking empathetic. This is the one nigga analianga kwa TikTok. Nikakwambia Ozalima, my Khadija, don't leave that house because this nigga is not gonna fucking touch you. Mpaka nikamuuliza Big Daddy, hebu mvalishe suruali, akaniambia yours truly ako na biker shorts.
Eh, nilikuwa
I
Na remember
na
swear.
biker short ya black, yeah.
wewe, kwani nilikuwa nimetoa suruali?
Big Daddy, si ni ukweli? Unakumbuka
Wewe.
Alikuwa amevaa biker short.
nikikuongelesha?
She was here, mimi niko huko kwa bedroom, hata mimi nilikuwa nalala, nyinyi ndio
I swear.
Hebu
mliniamsha.
I swear to God, siwezi danganya.
usiende huko. Sikuwa nimetoa suruali. We, toangi suruali.
No, because kina Siraji walikuwa wamesema nakutomba, nikamuuliza Big Daddy amevaa suruali, akaniambia yours truly, akashika simu hivi, amevaa suruali ndio hivi, akaniflipia screen, nikaona. Nikamwambia Khadija, you are safe, go sleep. Nikamwambia Big Daddy, hata kama ninakucharazanga na kina Luoji sijui kina vinembe vya kina Jill Scott, eh? Usikubali huyo demu atoke kwa hii nyumba yako.
No, wacha tungoje tu Big Daddy, hebu toa yangu kinembe yangu hapo.
Lakini Big Daddy, you're an empathetic bitch ass nigga.
No.
Na nimesema wewe unanitamani, unataka matiti zangu na unataka kuma yangu. Ah, yes, so. Yes.
Alright.
But why he had to be a bitch
Big Daddy unanitamani
Wacheni
ass nigga?
Girl, that's good.
every day you come to
Damn.
wacheni niambie ukweli wanasoma, wacheni niambie ukweli wanasoma mind.
my life. You watch me, you want my lips on your dick, you want
Guys, Khadija, Khadija na
Eh,
your lips on my pussy.
Yesuli, Yesuli,
Focus, focus,
Unanitamani.
listen.
kosa
focus, focus.
Sema ukweli, sema ukweli, sema ukweli.
prolific, kosa prolific.
Yes, truly listen.
Sema ukweli.
Mimi na yeye tumetukanana, tumeongea and
Ah, tulikuwa tuna have fun.
tulikuwa tuna fun.
Yeah, I was having fun.
I don't have anything to apologize about, but I can tell you.
Sema pole kwa kunidanganyia ati mimi nilikuwa nataka kulamba kinembe ya Khadija.
No, just listen, just listen, just listen, man. Right now I'm talking.
Queen ambia huyu brother yako aniambie pole.
Kiza, nitawaita harusi yangu guys. I'm in a very committed situation with somebody who really
Harusi yako na nani?
Huyu
With who?
wants the best for me.
ako kwa relationship, hata demu yake anashangaa. When you're putting me on the
Bora sio na
Hapendi
fucking
Ozalima.
kelele, ni mpole, hataki vita, hataki kuja hapa kupata followers and views.
spot. Yeah. Hey, muniwache. We, mi siko kwa huyu
She just wants peace, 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 peace.
Lakini Big Daddy
Hebu
hustler.
unajua kitu moja ulifufua.
mimi niweke karibu na Queen tupigane.
Big Daddy. We kikeke, shut the
Me
Luna ni dem poa sana.
fuck up.
Luna Alpha.
Big Daddy unajua kitu moja
and Luna are getting married in
We Judy, wacha kuongea.
ulifufua.
December, by the way.
Judy, nyamaza ngoja.
Big Daddy, unajua kitu moja ulifufua, nilipigia Auka
Hey, we Khadija. Kwani nimekosea?
Ah, ni sawa, pole pole tu, atamintroduce peke yake pole pole.
nikamwambia Auka, jamani, niko na mpenzi mpya anaitwa Khadija, njoo unitulize. Auka amerudi TikTok, alafu ambie Queen A, this bitch better unblock my ass.
Oh, no.
Queen unblock yours truly, please. I breathe. Acha kubreathe na fire.
Unblock me, you fucking hoe.
No, no, no.
Nitakuua.
Did. I just did.
There's nobody. No. Hakuna mtu hapa.
Queen, can you unblock her, please?
No, no.
I just did.
Queen A, you don't know what I've done for you. You have no idea. You have no idea. Nyuma ya tent hujui.
But I just unblocked though.
Thank you.
Okay.
But just acha nikwambie ukweli.
You have no idea.
Queen alisema alikublock because si hata alikuwa na beef, alichoka tu na kelele za.
No, ninajua hata niliongea na Jojo, I know. Lakini behind the tent, I have fought for this girl because this girl reminds me of me when I was fighting depression. Okay?
I love this girl today. She has my personal number ya US na ya Kenya.
And I talk to you every day. They don't know that.
No, naongea na Queen A, baby. My
Oh, I'm sorry. It's not about Zalima.
Queen A.
Okay.
You know every time tumechomana live na kupigia na kwambia drop the
Cheers. Wacha nitoke hapa.
Wewe Zambe.
fucking live.
Mm-hmm.
You know me sijali about your views. I don't care about whatever.
And listen, and that is, I think you got my point well.
I tell you, drop the fucking live.
I choose to block instead of responding to whatever was happening And I didn't want to hear it.
No, mimi najua kwa nini ulini block. I know.
I didn't want to nipite FYP nipatane nayo nisikie. So I choose not to talk about it, but to block and avoid it.
But Queen A, can I tell you something? On my life, nobody ever knows to talk shit about you. Because I tell them Queen A is like my baby sister. On God, on my mama's grave. Uliza huyu Mr. Respect. Hiki kiumba kina type. Muulize. Nobody ever gets to talk shit about you on my life.
Uh-huh.
Naambia hata kama Queen A ameni block. That is my girl. Queen, unajua umenitukana na babu yangu, sijui kwa babu yangu kuna mjulus kuma ndege.
I don't
But I've never taken you seriously because I know Queen A, because I know what me and you have talked about.
I don't remember, but I'm sorry for that. But I don't remember.
And the other day you can ask huyu Peter Zamunda kumanina zake akwambie nilipanda kwa live ya Menace nikamwambia Menace, whatever you do, do not charaza Queen A. On God. Uliza huyu papi, huyu papi huyu na mama tutatake niliwaambia Menace, don't do it.
Mm-hmm.
Don't. Papi, you remember? I told Menace, don't do it.
Mm.
No matter what.
Na pia hapa unatukanwa tu ukiwa umetulia tu.
We kike kumani na nyamazisha mkundu wako because where you are forcing fucking
Normal. I'm catching strays already.
idiot.
Mi nimeshinda nimekula mastre hapa. Wewe yours truly unakuwa na shida na mimi kwa nini?
Anyways, ebu Big Daddy angusha huu kinke upandishe mafla. Ai, afadhali mafla. Yet. Anyway, Queen
Haya.
Umesema King anaweza na vita.
A. Shut the fuck up, nigga. Shut the fuck up. Queen A.
Hey, who the fuck you talking to? Like that?
I'm talking.
Don't do that.
No, you
Hey, I'm about to activate. I don't know.
bro, leave it down. Be like you, but kijamaza. Anyway, Queen A, but you know, ile siku ulinitukana sikukutusi.
Let's take a shot. Let's take a shot.
You know why? Because I love you and I understand you.
Mm-hmm.
Okay? Ndio maana sijawahi kublock mimi. Wewe ndio umeniblock. I've never blocked you because you are my sister.
Mm-hmm.
And I know that one day it's gonna get better. One day utapea watu wa TikTok testimony. Remember what I told you?
Yeah.
One day at a time. Kunywa pombe hata mi hebu weka shot kunywe. Kwani ni kesho? Weka shot.
Alafu nizime live, alafu peke yangu.
Shoto, tuweke short.
Shoto shoto.
Hi, Papi.
One day at a fucking time.
Hi, Judy.
Quadri.
Let's take a shot.
Long time no see.
Ini.
I know, right? Siku hizi umenitupa.
Queen A, wacha nikuulize.
Good to see you.
Queen A, hebu ngoja Judy.
Good to see you too.
Queen A, nikuulize. Huyu Big Daddy si anakuanga ameninoki?
Ala,
Mnashindanga nini mkikanyangana and I don't know.
Mimi ananichokonoa ni kama ananitaka.
Hmm?
ala.
Samedi nikome.
Nilimhuruka juzi karibu ananicharaza nacheka. Na mimi nilikuwa nimemkanyaga proper.
Mhm.
Kichwa kubwa nitakupasua kichwa mpaka ushangae ushtuke. Thank you very much.
Ah,
Hebu Queen A kunywa shoti kunywa.
Kwanza huyu King K, King K wewe. King K kuja hapa.
Hi Judy, wachana na King K, hii ni kumana Mavi najaribu
Ngoja nimefanya nini?
Hi, yes, baby girl.
kutrend ina is trying too much, too hard.
What do you mean I'm trying?
No, ako sawa.
I ain't even tried shit.
Ai,
We kwanza ulinitusi, nilikuwa nimekuja kuongea na Khadija ukaanza kunitusi.
Wewe King K, let me tell you something why you fucked up.
I didn't even know what the fuck was like.
Let me tell you something where you done fucked up.
ni
Okay, tell me, I want to hear.
Let me tell you fact. One, you are loud as a ducky's twat. Number one.
Luna. Oh, si yangu.
damn.
So.
Damn, okay. Uh-huh.
Number two, uko na kierere kama bibi ya chief.
Uh-huh.
Number three, unatusi jiji. Hey, nigga, I will fuck you up quick.
Damn.
So that's where the problem is.
Damn.
Mbona ungeanza na number 3?
No, because I can do that.
Nigga, if I fuck you up.
Lakini King K Jiji alikupiga makofi. Tukiona hivi kwa live.
Wapi?
Alinionyesha video recording.
Video recording gani?
Unaona kwani anioni mimi anitumie gift.
Jamani, na sisi
I'll be
Wewe
train tunaenda Mombasa,
capping.
Zamunda nitumie gift ambia Queen K aninyamazie maumbwa
hakuna fare.
I'll be capping big time.
eh.
But anyway, me yours truly, mi sina shida na wewe. Hata ukinitusi.
Anyway, shut up. Hold on. Queen A, you're gonna be all right, okay?
Yeah, sure.
If you ever listen to the recording that I was talking to Menace nilimwambia, my human side tells you, forgive her. Give her some love.
Forgive me because I did what?
Hmm.
Ulimtusi wewe Queen A, ulimtusi.
Hata si kumtusi, mi nilimwambia ukweli, you don't do that to people.
Baby, ulimwambia sijui ana namba kuma na mamboro na
No. Ah, whatever I said. Ah.
Okay, shut up. Nilimwambia forgive, find a place in your heart to forgive her. Nikamwambia the toxic side of being nasema mcharazi, lakini for real, Queen A, you're gonna be alright.
Yeah.
Yeah, you're gonna be alright. I promise you.
Kwani she's not alright?
Ah, where Papi, mind your business.
She's good. Wako sawa.
Mind the business that concerns
Papita kula stray.
Kwani she's all left?
So mute.
Wait, she's all left.
mind the business that concerns you.
Oh God.
You're not alright, you're all left.
Na Queen A, uambie Big Daddy kama ananitaka niambie kwa inbox ya shule I want your kuponani.
Tumuulize yours truly.
Ewe Big Daddy unataka kuma yangu?
He's on call. Wacha amalize alafu muulize tu hapa mwenyewe.
Mwana James koza napiga nduru kama jika balua.
Hey, hivyo ndio wewe umeona.
Umbwa wewe usiniongeleshe mimi sikujui.
Dija, hi Khadija.
I don't know you.
Dija.
Ozalima my baby.
Oh shit.
Ozalima. Khadija, unmute the fucking mic.
Pia Zamunda.
Yeah, you're too much. Wait, can you take a shot? Just like yeah.
Bravo. Wakisha kabla tukunywe shot.
Yeah, let's take a shot, man.
Tafadhali tukumona tuko hapa.
Just too much. Nigga, I don't give a fuck at the end of the day.
Na aka kakuineka kuhakisha kamera tukunywe shot.
Let's take a shot.
Akimpenda kusikia Bravo
Yeah, let's take a shot.
Wewe Queen, mtu
akiongea.
Let's take a shot.
akikushikisha niko hapa na wewe.
Man, let's take a shot.
Everybody normally say that at the end of the day I have to face it alone.
Queen, let me tell you something.
Yo,
You know what you gotta do? Unaona Jojo. Ask Jojo what I told her about you. Then you'll know who I am.
Yaani Bigi huwezi niombea hiyo training imepita pita hapa hivi kwa masikio kwani.
Prolific, shut the fuck up, nigga.
Mm-mm.
I'm sorry sir.
Bravo, unmute.
I'm sorry sir. Judy unaitikia nini? Tuko nini?
No, nimesema mm-mm, nimesema
Bravo, unmute the fucking mic.
yeah,
no. Mm-mm. Mm-mm means no, Prolific.
focus. Nimeunmute wera
Cheers, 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 cheers.
I said mm-mm.
nikumani.
Judy anatutaja tukanyagwe.
Bravo, shut the fuck up. Bravo, weka shot.
Yo, focus.
Prolific. I said mm-mm. Mm-mm means no.
Ah, okay. Hata ulikuwa una
Bravo, weka shot.
Never.
Stay guided, stay
Bravo.
gift block.
Never do that.
guided kama missile.
Never do that.
Khadija baby, mpenzi wangu maybe Big Daddy amesema tunalambana kwa kinembe, tunakulambana next month.
That, yo, what's yo? Anyway, at the end of the day, niko like, yo, kupigana mapigano imeisha. Niko like, what the fuck?
We Queen, unajua mimi na Khadija tunakulambana next
Just chill.
Bravo unasemaje?
month.
Eh, nilisikia umemtaka.
Yo, hebu kuja
Hata hiki mtu
Yours truly akishalewa zinamuonyesha
tuchukue shot.
nilisema, what the fuck nigga?
kadinda.
Nilewe.
Ati Bravo unasema?
But Queen, you know me, I don't like bitches.
Kuja tuchukue shot tumalize mambo.
Mi nimeacha kuchapa shots. I don't take shots anymore.
I know you were just making fun of it, just
I'm just taking wine.
Kwenda
kukanyangwa, so ulikuwa unajaribu
I honestly
kuongelesha kama
kuongeza moto.
wine only. I don't do shots anymore.
Kora roho chafu.
I stopped like a year ago.
My babes, I miss my boyfriend. Anyhows, Bravo, weka shot. And Ozalima and Judy and Prolific.
Ati any horse. Oh, usituite any horse.
Hii shot hata imepoa.
Prolific, shut the fuck up. Weka shot.
Cheers.
yo, anyway,
Weka shot, Bravo, acha kubanina mati.
Yours truly, by the way, umenitupa siku hizi. Siku hizi hatu cause havoc anywhere.
We are causing. Na huyu Big Daddy lazima niambie pole ama nimkanyaga sasa hivi kwa life yake.
yo, let's do this. Let's take show whatever shot is the best.
Akuambie. Acha jifanye ako serious for a minute.
Wewe Big Daddy kutoka kwa simu niambie pole for lunch fucking.
Hello.
Na wewe picha za moto naziona kama wanawake left right center.
Ai, kwani kesho? Yo guys, angalia penye shoti zinakamia, wacha zikujie kumanina.
Mhm.
Let's take a shot.
Zikuje.
Weka box na namba
Quote.
Let's forget about it.
kuma ya kinembe kama mama yako pia.
Hello.
Angalia penye inakujia inakujia, kama ikuji tena nalo.
Weza munda jaribu
Yes.
Yo, let's
kuguza kibiriti
We
take a shot.
uone. Twende nalo.
Chapeni
Cheers.
Queen weka cheers baby.
shots on my behalf. We mkilewa na wabeba.
Nishapiga yangu. I don't want to take it so hard.
Mi ndo designated driver.
Weka shot.
All right, yo, peace.
Napeleka home.
Nishapiga yangu.
Alafu ni unblock WhatsApp nikutumie
Ni mnasema short.
Hey, bravo, pole
vasusu ya
No.
pole.
Papsa.
Sina, I don't have that phone. Sija hata watu wanasema nimewablock. I don't have that phone.
Nikutumie susu ya Papsa kininya mzungu.
Tuko naye vilitufikia the same day.
Queen alikuwa hapo, niliona Queen akifly
Baby wangu.
Nilikuwa kwa hiyo live.
akiingia.
I was on that live.
Alikuwa.
Ulikuwa na Queen huko kwa comments, alikuwa amenice mbaya.
Queen alikuwa comment section mbaya mbovu.
That was crazy.
Yo, so wait, cheki.
I was crazy, man.
Guys, si kila time iko ni vita.
Lakini wewe na King K.
Wait, let's focus. Come on.
King K
Niambie, niambie. Yeah.
utakoma K Gigi.
Alafu Biggie anajaribu kuniharibia jina.
Wewe ngoja kwanza cheki.
Sasa hebu
Because that nigga is gonna fuck you up one more time. One time.
Kwa Big Daddy.
anyway, I mean not say too much.
Na King K na wacha nikufundishe juu ya TikTok.
Na si ni nini nawe si utulie bana.
King K, wacha nikufundishe juu ya TikTok.
Mimi sitaki kufunzwa juu ya TikTok.
Kuli tuliza mkende nikwambie.
Kai. Kaya nimetuliza.
Tuliza. Wacha kupigana na wanawake on TikTok kitakuramba.
Mi hakuna mahali nimepigana na madem.
Lakini wewe King K ulirishia Sway na hujai niambia pole.
Tuliza mkundu nikwambie jameni.
Manze Judy iza jo, iza iza. Hiyo siku niko na mahasira jo.
Wacha kupigana na wanawake on TikTok, you're gonna be alright.
Nikwambie King K, kama ulikosana na Arian na nilikuwa narudi kwa live yako, hakuna mtu mwingine anaweza kosana na wewe juu yako.
What the fuck is Ariane? No, no, no. Judy, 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 let me tell you something.
Get that. But thank you for saying you're sorry. Thank you.
I'm sorry,
I
Judy,
I'm sorry.
appreciate you. I appreciate you.
Judy, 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 Judy. Huyu King K kuna watu wawili wamekosana nao nikakasirika.
Nimemaliza, nimemaliza hiyo.
Okay.
Case Gigi na Kanyambu.
Na Kanyambua.
I don't like that shit. I want him to calm down because mi na yeye ni vilema wawili tunapendana. Alafu nikamwambia huyu Queen A, stop fighting with Kanyambu. Nikamwambia Kanyambu, stop fighting with Queen A because I love all of y'all motherfuckers. It's not that serious. Life is so short. Let's get hii mtu kinaongelesha nani hii mtu ki Big Daddy. We Big Daddy umba unanitamani kuma kuja hapa uniongeleshe.
Ongea na bibi yake.
We angalia cheki.
It's not that serious. Ngoja Bravo, tulia.
Yeah, yours truly nimesikia mazee.
Cheki hapa ama we nani
Nimesikia.
Stop Queen King K.
K K K K chill.
Yeah.
It's kesho msee anaweza dedi.
K K K chill.
We Bravo tulia, Bravo tulia, Bravo tulia, tulia.
Let me take my sister.
King K, kesho unaweza kuwa unatukana na msee alafu usikie the other day amededi, you're gonna regret that shit. You know what else I did, King K? I told Queen Kanyambu to leave Queen A alone. She listened to me. Queen A amenitukana amesema mimi ni transgender.
Are you sure? No. Wait a minute. Are you sure?
Yes, she listened to me.
Okay.
Listen.
I
Queen A, unajua kuniita
The same way I
wait.
transgender before.
told Big Daddy to not pick on my baby.
Ozali my baby waiting.
Nilisema asipick on my yours truly, awachane na yours truly.
Exactly, this motherfucker should not pick
Nani angalia
Khadija, mi huwezi nitetea na venye
on me or
na drop alafu narudi.
yours truly ananiokota huko.
I know King K, we.
wewe King KK. Wacheni niwaambie.
Pambana na hali yako baby boy. I'm sorry.
Queen A, on God, let me tell you something.
Guys, sawa tu. Sawa Dija.
I told her to leave you alone because I told her if she ever listened to you, you are somebody that is trying to make your way right.
But do you know the reason why niliokota Menace? Kwa sababu wali analyze the story yenye iliisha like months ago.
No, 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 babe. Queen A, shh. Queen A, listen to me. Queen A, Queen A, listen to me.
Again and again, like niko nje but masimu masimu kuja uji-explain for how long am I gonna fucking explain myself?
Queen A, oh my fuck, unachoma. Queen A, let me tell you something.
No, me, I hate, do you know what I hate most? Explaining myself like a small kid, and I'm over fucking 20.
I know.
I swear to God.
Queen A, listen.
Mimi once tuchokozane and I will say it's done, I expect it to be done.
Okay, babe, can you listen to me?
Yes, true.
Listen to me. Judy, wait. Queen A, let me tell you something. Have you noticed that everything calmed down? You know why? Because I niingiza kinembe yangu.
Actually,
Niliingiza kinembe yangu.
kuingiza kinembe as in what do you mean?
Niliambia Kanyambu akikuingiza kwa jela naingiza kinembe yangu kwa jela.
Ah, nimeona papa area. We papa umefika ama bado?
Thank you.
Shut the fuck up, King K. Na nikaambia Menesi, Menesi. Let me tell you something, Queen A. The one thing that I've noticed on TikTok, and I told Menace, like jokes aside, I've watched you break Friendships with people.
Hey, yo, talk to Menace.
Bravo, shut the fuck up, niongee.
Yo, hold on. Let me say something, nigga, bro. I don't give a fuck. I swear to God, nigga, bro.
Bravo, shut the fuck up, motherfucker. Let me go
I swear to God, nigga, bro. Yo, shit, yo.
Should I swear to God, I swear to God.
Okay, go ahead, go ahead.
Bravo, tulia, alafu nikimaliza uongee.
Yo, go ahead, go ahead, go ahead. Yeah.
Oh my God, Bravo, shut the fuck up, nigga.
Stop.
Queen Ele, you know what I told Menace the other day? Nikamwambia, my human side tells him, please don't engage because Queen A is heartbroken. But my toxic side say, kanyaga. And I told Menace, my human side tells him, don't engage, that girl is broken. Ameumia. Ukuje kwa live useme, Queen A, find a place in your heart to forgive me. Nimwambie hivyo. Huyo Menace, tulikuwa na huyu kibravo maumbwa. Unaona? But Queen A, the one thing that I can tell you, you cannot chase your friends away. Because you see, like me, you chased me away from you. You cannot do that. Because I used to come to your life and I used to tell you, stop. And you used to listen to me. And at some point, I got turned off because it was too much for me. Queen A, you got to remember about your friends that love you, including me. I've never stopped loving you. I love you as my sister. I don't like to watch you. Okay, sijui unasema sijui kisu. Baby girl, it hurts me. When you say, I'm gonna die tomorrow, it breaks me.
Because you don't know people just rant when they're drunk.
No, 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 no. Queen, A, you think you're ranting, but it's hurting me as your friend.
Alafu, one thing I'm gonna tell you about breaking friendship. Let me tell you something. Mimi, one thing I don't entertain is betrayal. Once you betray me and you're my fucking friend and have been so fucking loyal to
But Queen A,
Yo,
you,
Queen A, Queen A,
bro,
me, I'm so
Queen A, nikwambie kitu.
let's bring the other motherfuckers out here.
Bravo, shut the fuck up.
Wait here.
Queen A, wacha nikwambie kitu moja. Unakumbuka kitambo before you blocked me? When you used to you say that shit, nilikuwa nakupigia nakwambia, Queen A, nigga, shut the fuck up. You used to shut the fuck up because nilikuwa nakwambia, baby, this shit, whenever you say you're gonna take your life, it hurts me. Ulikuwa unanisikia. Queen A, there's people in this TikTok live that actually give a fuck about you. You gotta prove yourself to them. Na mimi wachana nao mau sijui Big Daddy sijui kina Mauruma. Mimi I know you babe. Tulikuwa tunaongea kwa sitakwambia charaza kanyaga ukari. Hmm? Mimi nakujua baby. Mpaka unanitumia kinembe ya Santana na mimi nakutumia kinembe ya Big Daddy. Ni block wa WhatsApp turudiane baby wangu.
No, nitakupea WhatsApp ingine. Hiyo siko nayo. I don't have the number.
But can I promise you one thing? Unaona hiyo kitu umekuwa ukiogopea makarao nini nini nini, it's over. I promise. On me.
Okay.
It's over. It's over. I promise you on me. If I pay for it, I will pay for it. Lakini before I pay for it, I know it's over because I already fixed it. You know what was about to happen on the 20th and I fixed it.
On the 20th?
Zamunda, Zamunda unmute.
Hey, moderator ni aje unanitumia kamenje?
We King KK kumaliza nyamaza.
Sasa mimi moderator unataka nini? Hi Zamunda.
Moderator
Hebu pandisha tu
kamera.
Sasa kuna moderator ako busy.
picha za muda tunyonge.
Wewe Zamunda
Zamunda unasema
Sasa ni
Moderator uko busy
nini?
Zamunda, hizo ni
mbaya.
Lakini Queen A, you're gonna be alright, my love.
tabia za Munda.
Who the hell you?
Yeah. Kwani nini ilikuwa happen on 20th?
No,
Ah, nitakwambia hebu ani block mimi nikupigie simu.
tumia kamera.
No, nimekwambia nitakupea namba ingine ya WhatsApp.
Alafu
Hiyo sina.
hebu ngoja nichukue simu, ngoja nikuje.
Moderator ukinitumia kamera niko kitanda unataka kuona nini?
Ni moderator.
Uko sawa, tutaendelea tu na season 2 ya Papstar na wewe.
Vindu ni vula eh.
Sawa.
Hebu acha kuchokoza Papstar, that's my
Hey, yours truly na venye wewe ni kafupi, venye umetupeleka mbio huku.
IPK we nawe ni mchokozi jamani. Kwanza niliona wewe ni kanono ka round.
I miss nakuwa kanono karound.
Hey, baby girl, what's up?
Khadija umelala?
Anywho.
Are you okay?
DJ baby.
You alone? Do you need help? Okay, I'll leave you alone.
Queen, ushaona kitu nono fupi round?
Kama wewe.
Yes, ndio hiyo sasa.
Wewe, umbwa.
Stay guided, stay guided. Hebu ona.
Hey, KK, let me tell you KK.
Hebu kwanza panda kitu.
Hebu angalia notification ati host
Hebu
We TikTok
Queen nipandishe kwa mena hii simu ingine napanda.
is a confirmed LGBTQ member. Mnaona hiyo notification mimi naona peke yake peke yangu.
Acha ni mjinga, nadhani watu ni walevi, ni mtu anakuanga amejiita TikTok notification whatever. Ni ma account za yeah.
Oh. Ah, okay. No wonder imekuwa muted. Okay.
Ni mimi nimemute.
Poa.
Anyway, naweza semaje Queen A? You see this bitch nigga King K?
Guy, ushakuwa bitch nigga.
Nigga, don't do not ever talk to me like that.
God damn.
I don't know you.
Aye, aye, mama, I heard you, heard you.
Calm your titties down. Tuliza mkundu.
Aye, let me put my dick back in my pants.
Kwani leo ni lini by the way? When is today?
Relax your dick.
Let me put my dick back in my pants.
The weekend.
Thank you.
We Bravo unmute.
Aye.
Nikukanyage kidogo.
Wewe Judy, wakisha kamera.
Siezi.
Ozalima,
We Bravo.
wakisha kamera. Hebu nitafute food nikule, nasikia.
Bravo, prolific. Amongei.
Bravo alikuwa anataka kuongea akachoka kungoja.
Hamtatuambia tunyamaze tena.
Bana.
Mi sijaambia mtu anyamaze.
Ndio nasikia shut the fuck up you bitch ass nigga.
I didn't say anything.
Wewe Kinke utakoma, unajua ni dada yangu hapo hivyo utakoma.
I mean, it's no bias, no bias, brother. Unajua mimi ni banter tu, man. Me, I'm having a good time.
Naelewa, ndo naelewa, lakini unajua ni dada yangu hapo hivyo. Hebu chape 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 ki. Eh?
Mm.
Chape kama
Sasa leo hujavuta bangi.
ah?
Leo hujavuta bangi.
Bado. Bado si ulisema nikivuta inakujanga na manini? Ulizita nini? Ngoja, ulizita nini?
Manini?
Hemorrhoids.
Hey.
Kama ukunywi maji.
Mm. But good to see you. Wewe, hebu tuendelee. Mm. Nani nilikuwa naongea?
Eh,
Acha niwaambie kitu moja.
amba ni mute.
There's one thing that I've realized there is none in Spokane. Spokane. Spokane, not Spokane. Shisha or hookah bars. None.
Ushakuwa mwenyeji huko mpaka ukaita Spokane. That's how I know umekaa huko sasa sana.
Ozalima, baby, I turn your camera.
Watu wageni wanaitaga Spokane. Spokane.
It's Spokane.
Prolific unaitwa na JPT kwa comment.
By the way, funny thing, I haven't been here for so long, but
Bro, that's the boonies. You in the boonies. There ain't shit out there. The last time I was out there in 2021, bro, like there was no bars, no nothing.
hapa kuna like tonight we had dinner from inaitwa what's the place?
I don't know.
Hii bar moja ya Waluhya, hii club moja hapa Sherehe Spot.
Oh yeah, I heard they opened. Yeah, I heard they opened like two, three Kenyan
Sherehe. Yeah.
Kwani
clubs
Yeah, we bought
how
out there.
dinner from Sherehe Spot.
boring is the place though? How boring is the place?
That's the boonies. Nika uko ocha tu fulani, man. Shit. Nigga, you gotta drive from there to Seattle just to go up, turn up.
But I love it.
That's a 2-hour drive.
Honestly, I love it.
I niko tu sawa.
It's perfect for me.
Cause you know you from Dallas, ushazoeaga ka traffic nini nini. So out there you ain't got no traffic and all that.
Huku hakuna traffic Kinke.
That's what I'm saying.
So Gila akifaint. Ngoja nipatie moja ya Gilo. Unakumbuka ile time Gila alikuwa na faint? Na Gila kichizi hapo. Alright, glasses poa. Weka moja kwa reflection ya glasses hakuna kitu utaona. Huoni baka saizi. So angalia uko kwa kona. Kwa reflection ya glasses, sio ni Gilo. Eh, na huyu ndio nani? Aka nakalisha nguvu, kalikuwa tu kamelala mzee. Aka Aka ningekarudisha ka refund. Mbona huyu? Sijui ni nani. Mnajua huyu pia guys, nyinyi mnawajuaga. Aka ingebidi arudishie pesa alipewa juu. Hakuna kazi alifanya. Alikuwa hata muone kwa reflection ya glasses. Oi. Mambo ni mwecheche. We, mambo ni live live. The most used emoji saizi ni yangu ya red. Eh? Aka alafu kananipiga block ya mkundu. Kumbe ulikuwa na nyonga. Hiyo yako tutatumia mpaka Yesu arudi. The most used emoji. Unalima block. On this phone. I'm calling you back, babe. Just stay there, stay there, stay there. Mi mwaka guys. Naachwa na huyu, naacha huyu, nachukua mwingine. Hii mwaka sikai kwa nini? Sikai bila mtu. Hii mwaka nataka kuzunguka kwa my relationships. Nikitoka kwa hii naingia kwa ingine. Kwanza hizi I think na date watu watatu na wote wajuani. In case walete kichwa niko na huyu mwingine. Leo amefura the whole day, nimeongea na huyu mwingine the whole day. Huyu mwingine akienda kufikiria nini tena niko na yule mwingine the whole day. Leo nampatia attitude ndio afure kidogo niruke huko kwingine. Hiyo ndio vile siku hizi wana survive huku mjini. Huku mjini ukikuwa faithful utagongwa na depression juu mtu wako pia ako na mtu. Hakuna mtu ako single, sidanganya ati hii generation hakuna mtu ana date mtu mmoja. Weka hapo na kichwa chako pombe ukidhani una date mtu mmoja, shauri yako. Utakufa kama umechoka. Wapange kwa line. I'm single. Wewe uko na sura mbaya, naona you're single. Sura yako mbaya ndio maana hujapata mtu. Hii ng'ombe haishiki simu. Hii ng'ombe inaitwa Khadija haishiki simu. Wewe umbwa. Kama kwa hapa na suda na ni watch. Unajua nimwambia create pseudo kwa hiyo slide tu na account yake real bila za kujulikana. Guys, hebu angalia kama Khadija kwa live. Ako kwa Menace. Rudi gym. Je, wewe rudisha matako yako gym, achana na mimi. Gym imekwambia inaniita. Wewe mboya huko. Angalia kama Khadija kwa live kwa Menace. I'm single too. Chofri comedian, you're single where? Uko single na vitu zako. Mkundu yako inapiga firumbi huko nje. Free, free, free. Hayuko. Amelala. Alikuwa amepiga kelele ni kama amechoka. Hebu ngoja acha nirudishe mwenyewe. Nirudishe babe kwa simu. Free, free. Free, free. Baby. Cheki baby. Mimi leo sina sakia live. Si tunyonge tukala nini? Tukunywe pombe tunyonge tukalale. Mimi nataka kulala mapema leo. Hata sema imagine it's fucking 11. By the time nimemaliza live itakuwa sijui saa ngapi. Wacha nipeane tip. Unajua mimi peana tip kama offering because I think generous people are thinking of generosity. So I like giving back to them, to the community. So this $20 that I was giving a tip, hii ni cash ya tip. Tip zile zingine nishatoa na nimelipa nazo deni. So I'll give few people unga. No, they have to impress me with their stories. Alafu kunywa pombe tukanyonge alafu tulale sawa? No, no, no. But we gotta give back to community. That is how God blesses you. Remember the salary that you're being given, whatever you're earning, you should be giving 10% back to God. Don't forget that. I know, but remember the blessings comes from unknown corners. So whatever you're earning in this life, make sure you give it back to God. Can you take some more shots so that I'm trying to marinate you. We go ooh, ooh, ooh. Si ukunywe basi tukanyonge basi.
Oh my God, do I have to marinate you? Huwezi shukisha tu bendera bila mimi nini kupiga kelele. I'm listening. You cook where? In California or back home? Where in California? Uh-huh. So you're the girl with the big god, not the girl with the big nyash. Yeah, by the way, that nyash was soft. You know, let me show picture. Let me show people a picture. That nyash was legit. Ebu, let me see. Let me see the picture. You remember those pictures we took during gaming? I could not get enough of the soft nyash. We don't need water nyash. We need small nyash and soft guys. Guys, hebu comment, hebu tuambieni 10 out of 10. Tuko huku tulishahama. Mimi na Mia Central. I will post you everywhere. Utanificha kama bangi ndio kuwe na relationship mbili. Hebu guys, semeni commentini. Kwenda kunificha kama bangi. Tumepiga picha safi mimi nikufiche. Kwa hata nikae kwa status. Ama bwana unajaribu kunificha kwa. Let me zoom in. You want to hide me like weed so that you can have two. Well, mimi niko hapa sasa na kichwa changu pomblo nikidhani niwe na kudate. Mimi kama tuna date na uwezi siwezi kukupost. Get the fuck out of here. Mnanisikiza wadau? If you're dating a woman who cannot post you, you are being cheated on. In the name of oh, sijui mara ile mwana usikie vile wanadanganyaga. At let's keep our relationship private. Anybody that has a private relationship, then 3, 4, 5, 6, 7 relationships. You feel me, baby? Huh? Ukifichwa kama bangi, wewe jua wewe ni the second or the third or John the sixth. Haya, okay. I'm doing this real quick. I gotta go and sleep, guys. I'm tired. Nimetoka Uber, mgongo inauma. Mlisema Uber imefungwa, but thank God bado iko. Haijafungwa kwenyu. She's pretty. Ndio huyo guys, hebu muone hapa bila filter. Unajua hapa pale alikuwa nini? Niliedit ile picha, alafu kamera nilipanguza, nilifanya hack to hack, nikapanguza kamera. Anagaje bila filter guys? Comment section. Sí o no? Por favor. Hebu kunywa pombe tuka. Kunywa pombe tukanyonge tulale. Tutaamka kesho sana. She's cute. Are you guys serious? Unajua ni Murima kwanza. Huyu first queen aliniachaka kwa stage nikimgoja mpaka saa hizi. I'm still waiting. Oh, guys, poleni. Ni vile nasahau. I was not supposed to come here with my naked eyes. I was not supposed to come here with my naked eyes. Yes? No. Back in the days, I waited her. Baby, I was waiting for her back in the days, you know how it used to be. Yeah, she's cool people. Anyways, tulikuwa wapi? Somebody remind me. If oh fuck, guys. Oh, what? Are you talking to your future husband like that? You better rectify that statement. Anyway, guys, let's get down to business. Wacha tusikize anasemaje. Best story wins pesa kidogo leo. Sijachimba shimo. Sijaibia mtu kuti. Niliacha kuibia mama. Mama alijanjaruka siku za watumi pesa. Hello. Na kama una internet mimi siwezi kusaidia. Mimi siuzi token hapa. Huyu bado ana load. I don't sell tokens. Bye. Na mtume hatmi na mtap screen na mshare live. Hey guys, hata kama mganga alisema nisitoe hizi miwani, we kuona na macho kavu ni ngumu. I'll get used to it. I know it's just a series of time. Hello. Guys, hebu follow your account. Hata hawana internet. Mimi I cannot saidia you with word of words No mouth. Ona vile ana load. Kwenda kwa Shakahola, bye. Follow that account, guys. That's my backup account. I'll be streaming with that one. Main account yangu iko na warning. Najua inazangushwa anytime na sina shida na I'm ready for Tuesday. Hello.
Alienda kaona hizo message za Elliot na huyo Elliot mwenyewe basi hata mimi hata siko na yeye saizi. Mbona aliniharibia jamani? Alikuwa ananiambia nitakuleta Entebbe. Tumeongea naye jamani, hata ni kwa nini nilimpatia simu? Si ningejifanya simu yangu haina moto. Idego Queen, nataka kukuongelesha, nitaongea na wewe inbox. Kuna story nyingine nataka nikwambie. Nakwambia wana regret mpaka wale namtafutanga. Mpaka nikapatia rafiki yangu mwingine anakaa Uganda, nikamwambia hebu nipigie hii line kama itaingia. Yaani Muganda ndo aliniponyoka hivyo na alikuwa yuaka Kenya for 2 weeks. Just imagine. Akia Mungu, Mungu mmoja alikuwa ananiambia let me finish with what I'm doing then I will call you. Wewe. Na huyo mtu alienda na namba yangu. Kwa alichukua simu yangu akajiflash. Lakini mbona nipigii mpaka wa leo? Na regret hizo pesa hizo change nilimpatia ya nini? Hata afadhali ningesema ah, haizuru, hata kama hakuniongelesha, alinipatia namba ya urongo ama ni ya nini, lakini I wish ningefanya ni singempa phone, lakini ningesema afadhali nilipata hizo pesa. Sikuwa na pesa mwenzangu, kenye nilikuja nayo ni coffee yenye hata sikuikunywa, nilikasirika tu because immediately mimi nilifika nilianza kumtafuta kwa simu nimwambie I've reached home safe. Nilimpata mwenzangu, nikajua namba haiko WhatsApp, mpaka nikamtumia invitation ya WhatsApp. Yani ile unaona mtu amekupa namba and then inakuonyesha like you can invite this person. Alafu mimi ile simu amenipa nilikuwa nimemwona ako na WhatsApp, so kumaanisha alininyima. Abona hapo wewe Doli, unaambia na Mwenyezi Mungu jisaidie na yeye atakusaidia. Mungu alituambia jisaidie na wewe utafanya nini? Utasaidika. Hivyo ndo nilikosa Mganda. Na vile Waganda huwa wamebeba vizuri. Alafu alikuwa na ile body mimi napenda. I regret up to date. I regret guys. Ati sasa hiyo najifanya eti mimi na date. Haya, juzi kwa ndege nikakutana na kibaba fulani. Kibaba kimekaa. Hiyo ndege ilikuwa na space mob. Mwenzangu mimi nikaona mbaba ako na mtoto wake wa kiume. Nikasema ah, huyu baba labda ameenda kupeleka mtoto wake matembezi. But then nilisema kama sitapata bwana kwa ndege wacha ikae. So mimi naona baba yonichekea. Nikasema si nimepata. Kumbe nimepatikana. So unajua hiyo ndege ilikuwaje? Hivi zile viti za tatu hapa katikati na pale mwisho. Sasa mimi nilikuwa huku backbencher, ule mzee ako backbencher, alafu kuna mama na mtoto ile side. Baadaye nasikia daddy, mtoto ile side anaita babake. Nikasema Mungu wangu, kwa hivyo si mimi nilikuwa nachekewa. Kumbe alikuwa anachekea mtoto wake. Bibi alikuwa ameketi ile side nyingine na yeye ameketi, bibi ameketi na mtoto wa kike ile side nyingine. Hey, niliona aibu jamaa. Sasa sawa, live. Nilisikia daddy, daddy I miss you. Niangalie hivi, oh my God, ni mtoto wake yule pia. Huyu anaita mami. Oh my God. Sasa jua mimi nilikuwa nimekaa katikati. Mwenzangu nikapatikana. Mimi mwenzenu hata yani nimechoka, ndio maana nimesema acha tu nikuwe kitombo wa maisha. Nikafikiri nimepata, kumbe nimepatikana. Kumbe mtu hata anachekea mtoto wake. Mtoto wake anamfanyia daddy, mimi sikuwa nimeona. Hayo ndo maisha, hayo ndo masaibu yenye yananipata jamani. Lakini ipo siku nataka nikipanda ndege tena niambie Mungu, this time round Baba Mwenyezi Mungu, nikienda kwa ndege nipate mwanaume ama mwanamke mwenye pesa taslimu, mwenye ako na mapenzi na mwenye anakujua na anakuogopa. Hiyo ndo nimebaki kuomba. Cause mimi huwa napandanga ndege shagala bagala. Niko live na nyinyi, badala hata niombe, niketi kwanza nijiombee, niambie sagodi nikifika huko kwa ndege kila mtu anione. Lakini next time nakwambia nitapata bwana na si kitambo. Na mimi sitaki wanaume wenye ambao wanaishi huku Kenya, not unless unaishi huku Kenya na uko na maisha yako mazuri. Nimekwambia weekend leo tuko huku kwangu, siwezi mind. Na weekend ile ingine tuko kwako, na ile weekend nyingine tuna plan tunaenda vacation wapi.
No, hakuna kujifanya hard to get. Maisha siku hizi, baby girl, wanawake ni wengi chungu nzima, wasichana warembo ndo wanakuwa saizi. Eh? Wasichana warembo ndo wamejaa. Eh? Hey, hao wa tuktuk unaweza pata wawili watatu ni mfanye biashara maybe ame gari yake parking na anataka kufanya some errands kwa town na amepanda tuktuk, au ni katika percentage huwa ni 1 out of 10, ni mmoja mmoja, 1 out of 10 kwa tuktuk, my darling, not unless ukitaka mtu wa mboga zako enda umtafutie kwa tuktuk. Kwa matatu kwanza ndo wasi unapatana na teja. Suruali lazima watu wavue. Mimi nilikuwa nafikiri by the alafu hao watu ni kama walikuwa wametoka UK cause kizungu ilikuwa top notch, so ni kama walikuwa wamekuja vacation Mombasa. Mwenzangu nikasema nimepata mbaba mwenye ambaye ni single father. Nikasema sasa mimi ndo nikajipatia ninio title ya kuwa mama ya huyo mtoto. Kumbe mamake ako ile side nyingine. Yaani nilisononeka moyoni, moyo wangu ulisononeka. Umepika mbuzi? Hii ni mbuzi.
Hapana, bado kidogo iungue.
Wapi chumvi?
Hata nililala.
Nilikuita ulienda dukani?
Eh, basi nadhani wakati nalikuwa nilikuwa nimelala.
Umpata viazi?
Hapana. Zimeisha.
Zimeisha viazi? Mwombe atakuletea kesho. Mwombe tuletee vile vikubwa vikubwa vya kupika nini? Chips. We guys, nakula kidheri. Karibuni.
Chakula gani?
Sijui kama nitakula.
Kadogo.
Pia pika ndogo, usipike ugali moto, sitakula sana. Hai, tumefika wapi wapenzi? Where were we? Hey, Neema, avocado. Usilete nyingi kidogo, sio just kule nyingi avocado. Tamu. So, haya ndo masaibu nayapata siku hizi. Na ndo maana mkisikia nikisema sasa natomba mwenye nataka ni hayo yananipata. Hapo sasa. Hapa na ntia yako shida. Hi Tina. Mi napenda nyama mfupa. Naweza shinda hapa. Chemu, my last born, wacha nikwambie. Wambo vua. Watu wavue suruali nusu mlingoti. Usikatae na hiyo kuma. Let me advise you. Ukipata mtu na unaona ni mtu mzuri, Peana. Usikatae. Unakatalia nini? Moto. Avocado ndo hizi guys. Ngoja niweke moja. Unajua mimi sipendi avocado. Ama ngoja nionje. Na mafuta kidogo. Guys, ongeza pilipili. Kama kuna pesa yako, peana bure. Enda uenjoy. Msee labda atakuninio, atakuinvite, labda atakununulia food, utakula, utakunywa, utalala mahali kwake.
Thank you, Sarah. Thank you, my darling. Kuja tukule. Mpricho ulifika poa. Thanks for asking. Eh? Kama una pesa yako peana bure, my darling. Peana. Walai. Kama uko Mombasa unampeleka Masai Lounge, mnaenda mnasikiza live band. Unaenda unakunywa wine pale vizuri, unapiga wine, then unapeana. Sasa nyinyi mkiuza, alafu mnauzaje? Peaneni. Unauzaje? Like, how are you going to sell it? Ukipata msee unamwambia uko na pesa. Wambo. How do you sell it? Can you imagine? Unauzaje? Mimi kenye naweza fanya ni kwamba nikilala na Ben 10, because najua huyo Ben 10 ni nini, ni wanaitwaje? Macomrade, siwezi mwacha bure. Hata wewe mwenye utapeana maybe utapata mjamaa mwenye anajua wewe hawezi kukuacha bure. Unasikia? Unaona Ben, nakwambia wale watu mnalalanga na Ben 10. Hi Solo, ukilala na Ben 10 usimwachie bure. Unaona huyu King Solomon, ukimpatia kuma hakupi hata dururu, hakupi hata sumni. Huyu King Solomon ha, na ni Mbaluya, atakuvunja mgongo ukitoka hapo unatembea ni kama uko na matege. Guys, tap tap and then send her to me. Pesa ya sabuni, kwani hauna sabuni baby? Kwani mtu wa watu wakati anakupump pale unasikia mautamu mpaka unakam. Kwani hatumii energy? It's high time guys tuanze kupeana bure. Tulikuja bure na tunarudi bure. Peaneni hiyo kitu. Wanja unapaka gani kwa poa? Ile nono. Ile nono. Poa sana Lois. Peaneni bwana. Guys, hivi nyinyi huwa mnanyimanga watu kuma kwa nini? Anti mwana mtandao yuko Costa. Pale sio Costa. Aya, niambieni kwa nini mnapeana na pesa? Okay, mnapeana na pesa ngapi? Yenye nimepaka kwa macho ni hiyo nono. Ni hiyo nono. Ni hiyo nono, alafu mimi siifanyi iwe sharp. Ndio maana unaona inaingia huko ndani. Nimekula nyama kubwa. Hebu nifupishe. Najua mimi huwa nauma nyama. Niambie githeri imepikwaje? Huwa tuna boil nyama. Boil nyama ile ya pilau unaiweka kando kwanza, tupike pilau hiyo siku labda. Hiyo ni boiling nyama ya pilau. Alafu ile supu tunatoa, tunaitoa, tunaweka kando. Hiyo supu ni ya kupikaga githeri. Unaona githeri yetu huwa tukichemsha tunaikausha maji. So wakati tunakaranga huwa tunawekaga supu ya nyama. Hii tamu. Hata kama kuna nyama hapa, na enjoy vizuri. Nakula githeri. Githeri. Gharama yake gani? Kwa nini huwa mnataka kulipwa? You just say, Can I tell you something? You just date a man mwenye ako na do, akiamua kukupa akupe, akiamua asikupe asikupe, lakini we peana. You never know. Peana.
Yaani hivi ngojeni niulize, unaona kama mimi nikipenda mtu hapa TikTok, mimi hupata inbox. Naomba ni aje? Mi I go straight to the point na kudai. Mi nataka. Sitaki mambo mengi by the way. Aki ya Mungu Vice wadanganyi wakio. Sive mkalia. I swear siwadanganyi. Na basi hayo maumivu ndo mi nayataka. Nataka nijogojwe, yani nichokorwe. Kai. Mimi kwanza siku hizi vile nimekuwa mwembamba, nimekonda, hata si eti mwembamba, nimekonda. Saizi namshanga hivi mapaja, kibwenyo kiko nje huu. So napendanga wanaume wenye mboro kubwa, so anashuka na mimi napanda. Yeye si mimi niko hivi chini na yeye ako hapa juu, akishuka mimi napanda, ui, mingi na chumvi. Hii ni chumvi jamani. Tunakutana, yani nataka nivuruge, nivurugwe. Na sasa najua kuna kitu hapo unapata, hata labda ni mimi ndo naenda kutobokwa, so naikula hiyo mboro vizuri, naikula hey. Alafu sinanga huruma. Na nahakikisha utakula chakula kule vizuri. Ukitaka chakula ingine nikupee. Nakutana nka na ukikutana hivyo lazima utasikia kama ovaries zimetwaka, unasikia ile nkwa, unasikia ile tamu chungu mpaka mwenyewe unasema oh my. Mpaka unaanza kupiga nduru mwenyewe, na wewe ndio umejifanyia hizo dhambi zako. So tumesema tunapeana ama inaisha. Hey, mambo ni mengi, masaa ndo machache. Mi naonanga tu vile madem, unajua mi kutana na madem kwa wale machadi mi naonanga warembo. Anaandika hapo "My ovaries are twerking." Mwingine anaandika nipe chance. Mwingine anasema ati Gladys, thank you, thank you Gladys, classy Galgi's classy yard, thank you, thank you so much Galgiz. Ndio nasema hivyo. Hebu sijaribu jina yako, I'm sorry kama nime pronounce jina yako vibaya. Sasa mi huangalia hivi nasema haina shida. Mimi naenda naingia kwa inbox naandikaga tu hi, alafu wanatoka because najua ile time watakuja kuangalia, anaenda kuperuse picha zangu. Antisi ulisema umekuja kwa same gender kulendaje? Walinipokea vibaya, same gender walinipokea vibaya. Siwachukii na si eti siwezi wapea another chance. Saizi tu roho yangu imechafuka, hawakunipokea vizuri. Imagine mimi ndo nimeingia kwa hiyo mrengo sahii vizuri. Nimeannounce kila mahali nataka kurambwa, mpaka baba yangu aliniambia nataka kunichinjia kondoo. Na mimi nikasema siende nyumbani ng'o. Akaniambia nakuja huko Mombasa, nikamwambia siko, tulihama. Siko ready, nataka sausahau. Mkafanya mpaka babangu akaniambia atanichinjia kondoo. Hiyo kitu inaniuma sana by the way. Si vizuri. Baadaye si poa. Namwambia babangu kila siku niko Nairobi.
Aliniambia nishukie Voi. Nilikuwa naenda na train. Aliponiambia nishuke Voi, nikabidi nipande ndege. Nilikuwa naenda na ile mheshimiwa alinilipia. Akaniambia usipite mwanangu, ushuke Voi. Nikamwambia sawa. Ilibidi nipande ndege nimtoroke. So hamkunipokea vizuri. Nilijitangaza kila mahali. Hata saa hizi watu wanachanganyikiwa wanielewi. Na vile nilikuwa nimeingia mzima mzima. Mpaka nilikuwa napenda watu wangu wa sisi kwa sisi. Mmenifanya mpaka nianza kuwaogopa. By the way. Guys, mimi ni bisexual. Naweza dinywa na demu ama chali. Mimi I was so fucking ready. But I swear to my mom's grave. I was ready and I was okay with it. Very okay. Because mimi nilijiita mkutano nikasema mimi ni mtu mzima. Siwezi jinyima starehe ya mwili. Eti kwa sababu naogopa mzazi. Mzazi ni wa kuheshimiwa. Lakini si kwa jinsia yangu. I have a right ya kuchoose mwenye nataka. Mimi unaona kurambana, mimi sina issue, lakini mimi napenda mastard sana. Masculine studs. I love them. I swear. Kuna mwingine nilimwona saloon mahali. Naona kafiti. Type yangu hivyo, mrefu mwembamba. Huyo nafikiria kwenda kumninio, kumtongoza. Lakini simleti kwangu. Huyo nataka ndo anibikiri. Because huyo ndo anafanana fanana hivi na Elliot. Anavaa hizo kofia hivyo, ni mrefu, mwembamba, ako na dread. Ako huko Bamburi. Na nilichukua namba yake, nilipewa, yeye hajui kama niko na hiyo namba yake. Nilipewa. I'm just waiting for the right time. Kweli, mimi sidanganyi. Guys, nyinyi shindeni kuogopa. Anakalava girl. Kwani unamjua? Huyu lazima ni mtu anajua. We na ngono, aki napenda sex. Napenda sex sana. Mimi hata mtu wangu anajua. Hata huyo wenye aliniacha. Hey, alikosa utamu. Naye angekuwa ananitomba all the time. Mimi I'm so ready. Hata sasa hii niambiwe acha kukula upande kitandani, napanda. So long as tuko kwa nyumba yetu. Ah, nini ingine tunataka? Na tuko na chakula. Haiza jifungia hata one week hatutoki nje. Tutakuwa tuendapo kwa balcony tukiota jua ndo tusikose, ndo tusikue matege. Tusikue na bow legged. No. Ni hapo tu niite Neema. Maji. Neema. Chumvi. Neema. Akiingia tu kwa room hivi. Tumeasha udi. Tumeasha udi kwa sababu hatutaki kunuke sex. Ah, mimi napenda. Kwa nafikiriaga Johnson ananipendeanga nini? Kwa namtombesha nikiingia tu hivi bafu namdongolea. Dongo. Na hivyo na wakati ule vile ni kwa kibonge. Sitaki kujua ni kuna mavi kwa matako ama sina. Lakini nadongoa. We nazo choo nimenusa, lakini sini zangu. Ndio maana mimi napenda usafi. Mimi choo yangu huwezi pata si chafu. Ah, niwapeleke kwa choo yangu sasa hivi naonyesha. Weka maji baridi hapo.
Niwapeleke kwa choo yangu nionyeshe vile ni safi. Guys, at least I've made your evening, right? Wengi mlikuwa labda mmejam nini. Basi nitumieni hatimiza. Nitumieni hatimiza. Choo nayo. Acha niwaambie, unaona mimi kwangu. Mimi choo yangu nahakikisha ismell vizuri. Thank you my pictures. Thank you. Na Suzy alienda wapi? Oh, nyinyi ndo dada zangu magifters wangu. Guys, mimi napenda mifupa. Thank you proud mama. Mbona mifupa? Mbona tunagombana na Johnson. Umetoka wapi? Johnson ananikiss. Akinikiss tu mimi nishalegea, nishakuwa hivi kama mboga ya managu imepigwa na jua. Kuki nitumie pesa. Mjukuu amekunywa uji akalala. Akakunywa uji akaoga akalala. Nakwambia tu tunateta na sau kama tulikuwa tunateta. Mwingine ni Mkisii. Kulikuwa na Mkisii mwingine nilikuwa napenda nipige back shots. Yaani alikuwa anapenda. Mimi sijui kwa nini napenda back shots. But then you know, okay, napenda back shots, napenda dog style sipendi sana because most of the men wenye mimi napenda ni wale wana mboro kubwa. So huwa inatakaga naonanga kama itanipasua siku moja, itanitampa. So napenda missionary na hiyo back shot. Huyo Mkisii alikuwa akinipatianga back shot, nilikuwa nadongolea hivi na mshatako hivi juu kidogo. Hivi tu kidogo. Chukua hii chakula. Nimekula nimemaliza. Mazee githeri is my favorite. Missionary ni ile narawino. Nalala kifudifudi. Ama nitakuchanganya kabisa msema kifudifudi. Unalala hivi kama gunia. Hivi ukiangalia juu. Na wewe ukidongolewa udongoke. Si eti ulale straight. Ukidongolewa dongoka. Unadongolewa aje? Bwana tumeni atmiz. Ah. Jana mlinitenda tu hivyo. Leo pia si muni gift. Nenda kosha mkono na kuja. Si muni gift. Chochote kile mko nacho. Hata kama ni hizo roses, nita appreciate. Mnapenda hizi story lakini hata mtaki kuni appreciate. Hata na heart me's bwana. Acha nioshe mkono na kama. Acha nioshe mkono. Ama tulisema niwapeleke kwa choo yangu nionyeshe. Ndio kwa choo. Ah, choo yangu ni safi. Excuse me. Ukidongolewa dongoka.
Guys, unajua hivyo mimi nishakula supper, ndo dinner, ndo kila kitu. Siwezi kula zaidi ya hapo. Ngojeni kidogo na chokora meno. Mmetuma gift. Ngojeni kidogo niangalie meno. Hatuwezi piga mswaki sahii, tupiga mswaki sahii tutatapika. Because chakula imejipanga. So wacheni tutumie toothpick kiasi ndio nisikuja nikacheka na maragwe kwa mdomo. Nashangaa mnacheka nini? Nafikiria mnanicheka story, kumbe mnacheka maragwe yenye niko nayo kwa meno. Nimekula kideri. Aya, mngekuwa mnakula hii kideri yangu tamu sana. Ambo mi naweza fikiri mwacheka story, kumbe mwacheka nini? Aya, hata siwezi kunywa maji sahii, wacha ishuke shuke hiyo food. So nilikuwa nasemaje, tumefika wapi? Naweza hata mtap tap na mko tu vizuri. I don't use peanuts, but my githeri is very simple. Sipendi ya viazi, sipendi ya carrots, sipendi sijui imewekwa cabbage. Napenda tu ikuwe na nyama basi. Hai Nyambo, napenda tu iwe na nyama na ikarangwe vizuri, yani ikuwe na spices mwafaka zenye zinahitajika. Kuna githeri spice na iwe na tomato vizuri wastani hivyo, lakini eti sijui cabbage sijui hata sitaki ya nazi, nataka tu iwe na supu ya nyama. Ukikaranga, unakaranga kitunguu, tomato, unaweka hizo spices, then unaweka githeri ikiwa haina maji, haina chochote, then unakoroga, ikianza kushika chini, unaweka supu ya nyama, ina boil. Tamu sana, try it. Na unaweka na nyama of course. Try it, utaniambia. Lakini nyinyi Wakikuyu mnapenda kuweka githeri, cabbage, mara carrot, mara sijui minji, mara sijui mimi siwezi. So mnataka tuendelee, basi tumeni gifts. Tuendeni na kutap tap at least hata tufike 50,000. Mawarumi sitaki waru. Githeri too simple, very sweet and nice and very healthy. Because yangu sina protein, maragwe protein, nyama kwanza hata naweka protein nyingi, but mimi githeri yenye haina nyama mimi sipendi. Not unless iwe sasa nikiwa sijaweka nyama labda niweke kachumbari. Anyway, turudi hapa kwa backshot. So unaona ile story ya backshot, backshot huwa ni tamu. Backshot, kachumbari. Backshot ukilala hivi. Yaani nakwambia naomba TikTok itukue na turuhusu. Nitakuwa na vaa tight na lalia pale kitandani na waonyesha. Wambo mfukuze. Nafaa nilale pale kifudifudi nikiwafunza. Wajua kuna backshot na kuna dog style. Mtoto umemfukuza Wambo? Kwa kuna kitu nataka kuuliza. Umemfukuza? Sasa wacheni niwaambie siri ya backshot. Backshot, unajua unaamsha mkundu Si juu sana. Ukilala hivi unauamsha tu hivi kidogo. Jamani, mkundu msifikiri ni matusi, mkundu ni matako. Najua sisi watu wa Mombasani tumeshazoea. Usishtuke ati mkundu. Ukaanza kufikiria ni ngwanga yako. Ah ah. Yaani mtoto uko na mkundu, yani uko na matako. So usistuke nikisema mkundu, sawa? So unauamsha hivi kidogo. So unajua unauamsha hivi ukipaba, unalala na tumbo, right? Ukilala na tumbo unaamsha tutako tudogo tu, yani unaamsha kuna design. Yani natamani jamani, TikTok ingeweza kuturuhusu, ningekuwa mimi naonyesha, mimi sijali saizi. Najali nini? Hmm? Na unaamsha hivi kidogo hivi. Ukiamsha sasa sehemu yako unainua kiasi, then sasa ukinini, ukiinua hivyo sasa unapigwa, alafu ukiwa mwanaume anajua kuingia vizuri, alafu wewe unafanya hivi, unaamsha, unashukisha, unaamsha, yani unamkuna, unaamsha, unashukisha, hivyo tu, pole pole tu utakam na huyo mwanaume hata maliza hata dakika 2 anakam, because una zile yuaingiza, wewe unaamsha, unashuka, ta, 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 ta. Yani mpaka hata nasikia kudinywa, haki ya Mungu. Sijui napata nani jamani, na niko Mombasa. Kama ingekuwa ni Nairobi, Nairobi siwezi kosa namna. Mombasa sina. Basi nitabuni. Ai. Ai. Ah, ah. Ui. Eti babu yangu wako hapo, babu yako babu. Yaani mwanamini wa kulala vibabu. Kibabu nikimfanyia hivyo satazimia. Kesho mtanipata niko kwa headline. Nimekuja kubebwa na pingu hapa napelekwa polisi. Niende kujibu mashtaka babu mwenyewe. Hiyo kitu ni tamu. Tamu mpaka unasikia kuimba. Achana na dog style. Nimewambia backshot. Backshot is the best. Dog style ukiamka sana na mwanaume na mboro kubwa utaumia, hata utaenjoy sex. Hata ndo utakuta watu wengine wanakuambia, "Nyinyi mnaenjoy aje nini? Unaenjoy aje dog style?" Unaona? So ukiinua tu hivi una hivi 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 anaingia, alafu ukisikia anakam unashukisha miguu hivi straight, alafu unafanya legs apart aingie, and then unasikia anakam. Nyinyi mnasikianga msia akitaka kukam, unasikia ile utamu unajuanga wazi, of course mtu wako akikam, mnajuanga. Ai jamani, nimeacha basi. Nakwambia hivi niwapigie story na wengine mnaenda kufanywa. Mimi niko hapa, Mungu wangu sina, dada yangu sina, lakini leo nitajidinya walai, si lazima. Leo lazima nichukue vibrator. Alafu mimi nakwambia nikisikianga chali anakuja nasikianga utamu usioisha kifani. Sasa unapanua hivi, ukipanua unasikia yuaja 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 yuaja, alafu unabana hivi kidogo, si mbane mtoto watu kamuumiza makende, unabana ile kidogo ndo mboro isitoke, yani ikae tu hapo, afu utasikia vibrator. Eish. Alafu anakuangukia hapo kwa mgongo, unasikia mehema. Ndo tunasema hapo kwa fresh breath ni muhimu. Kuza kuangukia hapa alafu afanya utaisikia hiyo harufu yote. Sasa leo klasi imeisha, tutakuja kesho tena. Klasi ya ngono imeisha, hebu nendeni nyumbani. We na nini nakuonapo kwa matatu unacheka mpaka watu wanakuangalia unachekea nini? Hebu fika nyumbani. Hey, hey, jamani mi napenda wallahi tena wallahi, na mimi sijali. I thought uliacha mama boys. Sasa kama Mi niliacha by the way, lakini sasa nimetoka kuambia saizi hapa, mimi watu wa nani, sisi kwa sisi walinitreat vibaya, mi hawakunitreat vizuri, hawakunipokea vizuri. Ushaipenda mtu alafu hajakupokea vizuri, unasema drr, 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 mpaka unasikia mboro inafanya drr, drr, drr. Si hivyo ndo mnasikia? Na by the way, kama wewe uko hapa na unajua uenjoy sex, come to me, come to mama, I'll tell you. Kuna watu wenye mnatumia pills, unaona zile pills huwa zinamalizanga libido, but come to mama, I will tell you what to do. Mimi nakwambia nilikuwa na mezanga pills from January to January cause nilikuwa napenda sex. Unajua nilikuwa nafanya vipi? Mimi nilikuwa sipatangi periods, ambapo niliambiwanga si vizuri, but mimi sikuwa najali because mimi napenda ngono. That time I used to have a Nigerian boyfriend. We, na huyo mwanaume nilipatianga kuma. Alionanga mimi ni cheese. Nikijisikia kunyesha nitanyesha. Kama sijisikii kunyesha sinyeshi. Hiyo naye mnajua. Mimi nilikuwa nakaa, lakini usifanye usinifuatilie. Mimi nilikuwa nakaa saa ingine hata miezi 3, 4, 5 sinyeshi. Nakula tu mjeledi. Na ukula kisasa na sinyeshi because nilikuwa nakula pills zile za yellow cause mimi wajua mimi sikuwa nataka mimba. Mimi nataka tu by the way sasa mimi nataka tu kule starehe. Raha tu. So nilikuwa na meza pills. Ndio maana nilikuwa nimechoka na wanaume by the way, nikasema afadhali dem. Bravin yuko wapi? Bravin ameenda Kisii. Ameenda Nokari. Bravin ameenda Kisii. Yeye ndio nilimwambia mkeep company. Auntie, si kwa ubaya, una watoto wangapi? Kwa nini Velma? Why do you even ask about someone's kids, baby? Sikujibu hata kwa ubaya, like okay, wewe uko na watoto ama why do you ask if I have kids? Hebu niambie sababu ya watu leo, mniambie if you like, why do you ask someone if ako na watoto ama hana watoto? Si ukae tu uenjoy story. Mbona unataka ni kuadapt? Unaona sasa mimi TR, mimi sasa siwezi jua wewe. You just admire me. Oh, okay. Don't worry. I'm a mom to many. I'm a mom to many, imagine. Don't worry. Lakini ameniuliza vizuri, msimuongeleshe vibaya. Msimuongeleshe vibaya. Ni sawa, tumeelewa. Tumeelewa. So nilikuwa nasemaje? Kuna mtu ameniuliza swali nzuri. Maybe hormones zangu na zako hazipatani, but watu wengi nishaisikianga wanatumianga pills then thank you hot mom, and then they don't have periods. You see, like me, nilikuwa nakunywa ile pill, ile Femiplan. So nilikuwa napiga ile ya yellow zote zikiisha, kuna ile strip ya chini, ile strip ya chini ile ya sijui zile dawa ni maroon, zinakaa kama dawa za kuongeza damu. Ukifika hapo immediately utakunywa ya kwanza, ya pili, ya tatu unaanza periods. Ukishafika tu hapo ya tatu, hapo hizo za chini ya hizo za iron, hizo yellow, hizo brown, ni hizo color hiyo. Ukishafika tu hapo ujue period zako zinakuja, utameza ya kwanza, ya pili, ya tatu, period zinakuja. So unaona mimi nilikuwa sikunywi hizo. Nikifika ile ya yellow imeisha, naanza tena upya hiyo ya yellow. Nikifika ya yellow ikiisha, nataka kufika red, naanza tena upya. Siko napata periods ngo ngo. So ikifika mahali nimechoka, nataka periods, nihakikishe we nisikuje nikawa nimebeba mimba na sijui. Na namaliza ile sachet, naanza kupiga ya kwanza, ya pili, dawa ya pili, niko na periods already. Femiplan, hizi Femiplan. Lakini nazo zinatoanga watu nyege. Unaweza katata kudinywa na bwana yako. Unajua nini, family planning methods nyingi zinatoa watu nyege apart from using coil. Unaona hiyo coil, the problem is coil inataka mboro moja. Na coil mostly inataka mwanaume faithful. No, na kama si hivyo utakuwa unaletewa kila siku ma UTI. Na coil, nini UTI za coil huwa ni mbaya sana. Unaweza kuwa unanuka kila siku because uko na kitu foreign kwa mwili, then uko na UTI, so you can imagine how you'll smell. Yeah, coil inataka mtu mmoja. And people prefer coils because coil hainanga nini hormones.
Unaona? Lakini sasa wanaume wetu ndo hao. Hawa ndo wanaume wetu. Utakuwa kila siku na treat UTI. Si utaoza dada yangu. Ulifanyaje nyege karudi? We, hey, mimi ni pro. Mwambie kujeni sasa inbox niwauzie nini? Kujeni inbox, kujeni inbox sasa niwauzie. Si pesa nyingi. 20,000 tu. Hizo pesa kidogo sana. Njoo ni kwa hata sikwambii si mimi nitakupa. Nakwambia enda uende, lazima niwauzie. Sasa nitakuwa nawapatia kila kitu for free. Tayari nishaonyesha story ya backshot na leo nataka muende watu wawili watatu mjaribu kutomboa hivyo. 20K ni pesa kidogo sana. Na hiyo 20K ukilipa mimi once, hata hiyo kitu haifiki hata hiyo 20K. Bora tu ushanilipa mimi 20K yangu. Njoo, njoo mbebe. Njoo umshikilie, alafu ukimshikilia. Tena acha niwaambie, hiyo ni kitu yenye ambayo hata wewe mwenyewe unaenda iko hiyo ni kitu iko kwa macho zenyu. Hata si eti sijui uende kwa mganga ama sijui nini nini. And I'm sure watu wengi bara yao wako na hizo mimea. Ni plant tu. Ni imagine ni plant. Mimi ukilipa hiyo 20,000 na nimekusave libido yako, life ya libido yako. Because hata mzee atakuwa atokangi nje, akienda wapi? Na umempatia mnyapo mpaka yeye mwenyewe amekinai. Alafu mimi niko na tabia ile ya kushikashika, mimi am touchy. Mimi kidogo kika na mimi kitandani nishakushika kidogo. Yaani nakwambia huyo ule mwanamke aliniacha. Hey, alikosa mautamu. Mjeni guys ni ya shetani. Neema, ulete ile dawa tupake. Alikosa mautamu. Acha tupake lipstick. Tumezoea. Nitanunua lip gloss. Na hii nyumba yangu si eti imekosa lip gloss, ni vile wanabeba. Hey, Peaches and Cream. Hey, right on time. Thank you, my sister. Haya guys, toeni sadaka. Hata nyinyi mnia iliisha. Toeni sadaka guys, mni appreciate. Roses, Money Gun, Galaxy, Lion, Kitlin, twende nalo. Inafaa itupwe iliisha. Toeni sadaka tukiendaga next. Alafu mniambie niwapate story gani. Hamtaki. Hivyo hivyo jana ndo mlinifanya. Thank you Noni Gates, mambo. Sasa ni time ya sadaka tukienda round 2. Tukiendaga round 2. Thank you Noni, thank you so much. Thank you so much. Hata hizo puff, hizo zaitwaje hizi? Hizi ice cream pia napokea. Leteni tu. Mungekuwa at least nakwambia naona magift zinarukaruka huku. Ningekuwa nasikia raha nakwambia ningekuwa sasa inawapia story. Ha, lakini si nimwaelimisha angalau mmepata 1 2 3. Nendeni mjaribu hiyo story, hiyo style nimwambie, mtakuja kuniambia. Asante Velma. Asante. Asante Hana. Thank you so much. Lakini si mumelearn something ama mumelearn ama mjalearn? Hey, Chichi. Chichi, na vile leo nimefundisha. Nimeanza by saa ngapi? From 5. Guys, auntie used to up us then and give to the. Thank you. Unaweza rudi. Ah, baby, nirudie tena. Thank you, beauty. Mwenye ati tunaenda lini Kisii? Nani ameenda? Okari nitakuja kuenda na Okari kivyetu.
Hii trip singeweza. Hai Chichi jamani, thank you Noni. Aki mmechelewa na vile class ilikuwa tamu. Ai, mimi sitaki kuogopa, msiniogope imagine. Hakuna mtu mzuri kama mimi. Unajuaga mimi mtu wa wananiprovoke. Tulianza vizuri basi kuna shetani nyingine kakuja kuniprovoke hapa. Hey, huyo shetani asinizoee by the way. Hey, anijui. Very sweet soul. By this sinanga story mob. Sisi hii tunapiga story zetu. Ama kuna mtu hapa tumekwazana? Hakuna. Guys, endeleeni kunigive. Baya ni giftini, twendeni, twendeni, twendeni. Malizeni live goal. Ngoja niangalie live goal ni nini. Wacheni niwaekee live goal mzuri. Hand hearts. Tumeni hand hearts 10. Hand hearts 10. Wacha ni update. Edit. Jamani, mnajuanga watu ulipanga hii kwa kitchen party. Wacha niweke hizi. Ngoja nitafute ya rahisi perfume. Perfume 200. Mtume tume tu mpaka ziishe. We nimeshiba. Peaches and Haya, na auntie, unaweza tupia tips ya kuvuta mwanaume mwenye ako na pesa? Ui, mimi sijuangi hizo baby girl. Unaona hata mimi mwenyewe I have that problem, you know? Like I think men with money pia we lazima ukuwe na do. Pia we lazima ukuwe na pesa. Na it's not that easy because like if kwa mfano you've gone to a restaurant, right? Na umespot mwanaume mzuri. Just go and say hi. And then umuulize anakula nini ama anakunywa nini. Can you offer? Wewe sasa umuulize kama wewe unaweza kumoffer. Mi najuanga you use money to get money. That's the tactic. Unaona hata watu wengine wakiendanga club, unakuta mademu wengine wananunuliwa pombe, unashindwa wewe unakunywa pombe ya 200, mbona wewe ununuliwi? Lakini wale wenye wanakunywa ya 15,000 wananunuliwa because wamedhihirisha wako na class. So class ni muhimu baby. Class ni muhimu. Lazima ukuwe na class na ujue, yani uko fiti, unajua kuvaa, unaongea vizuri, eloquent. Sio wakati watu wanaongea kuhusu nini, kuhusu politics and then unaulizwa unajua nini, unajua minister wa mining ni nani? Unaanza I don't
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.